Bahati on behalf of New Life na kuomba msamaha.
Watu wangu, nimehurumia Pastor Ezekiel. Before tuende mbali, sikizeni hii video.
Bahati on behalf of New Life na kuomba msamaha.
We guys, mmeweza kusikia hii video. And let me tell you something. We, Pastor Ezekiel kumbe aliona ile video, kumbe hiyo church inaitwa New Life, lakini sio ya Pastor Ezekiel. Hata mwenye alikuwa anaongea kwa hiyo video sio Pastor Ezekiel. Nasikia anaitwa Pastor Gilak.
Ijapokuwa sio mimi niliyefanya hivyo, wala sio branch ya New Life ilifanya hivyo, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, singetamani New Life ikukosee jambo lolote.
Sijui Gilak, sijui Gilak, whatever. Na kanisa yake inaitwa New Life kama vile ya Pastor Ezekiel inaitwa New Life, na hiyo iko Nakuru. We, sasa Pastor Ezekiel mwenyewe amesema aliongea one on one na Bahati after kusikia hiyo story, na akaomba Bahati msamaha kwa sababu it was allegedly. Lakini sikizeni niwaambie, lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Acheni niwaambie, mtakuja kuambia watu mnatoanga pesa wapi? Eti all of a sudden ushaomoka, umebaia bibi yako Range Rovers, sijui ume nini, sijui nini. Mtakuja kuambia watu. Siku za mwizi zinakuanga 40. Anyway, hata mimi nikipata wa kutoa figo nitamtoa, bora nilee watoto wangu. Anyway guys, So iko hivi. Bahati Kenya alikuwa anaambiwa na huyo kijana. Ati kijana alikuwa anasema Bahati Kenya ni boss wake. Na mpaka anajua mahali Bahati Kenya anakaa. Na sasa na yeye Bahati Kenya after kusikia hiyo story, alikuja kwa mitandao akisema ati huyo kijana alitaka kuadapt, sorry, kukidnap watoto wake. Hey, yani hapa ile kisungumukuti iko. Hata kama ni kiki bana. Ai, hii story imenikalia sijui aje. Guys, hebu niangalieni tu twins tumeamuka. Bas, bas. Hiki tumeamka tote at once, guys. Naka. We guys, tumeamka tuote lakini lazima tuchape kazi. Lazima tuchape kazi. By the way, mi nikikosa kuchapa kazi watakula nini? Si itabidi tu wazoee. So, tulikuwa tunaongelelea story ya Ezekiel. So guys, maoni yako unafikiria ni gani? Eh? Yeah, so guys, mimi ile kitu yenye nitasema hawa watu hata kama ni ku clout chase, haki they are doing it in a wrong way. Because guys, huyo kijana kukuja kwa mitandao, na huyo kijana alikuwa very serious with a lot of confidence, very courageous. Hakuwa anaogopa kitu. Anakuja kutuambia kwa mitandao vile Bahati Kenya ni boss wake, ati wanafanya nini? Wanaua wasichana, wasichana wenye hawajafikisha 28 years, alafu wanawatoa figo, wanaenda kuuza. Ati figo moja wanauza 5 million na wao wanalipwa 10,000. Ai, huyu kijana bana inafaa atafutwe. Huyu kijana inafaa atafutwe because na pia unajua hii kitu ime create a lot of attention. Juu hata inaweza, unajua huyo kijana alisema wakiua watoto huwa wanawapeleka kuwatupa River Yala. Akili yangu ikaniambia kuna huko pipeline sijui Embakasi Kware, kuna mili ilikuwa imetupwa hapo. Mili yenye ilikuwa imetupwa hapo, na hiyo mili guys, aka kengine akajaamka.
Yaani haka kengine akasumbuangi. Mnaona ndio haka kamelala hapa. Akasumbuangi. Lala hapo. Nakuja tu nakakaa narudi nakaangalia. So guys, nilikuwa nawaambia aje. Kuna mili ilikuwa imetupwa Kware, sijui Pipeline Embakasi, na ingine ilikuwa imetupwa Kitengela. Na huyu jamaa alisema watoto wenye wanakufanga ati wanaendanga kutupwa River Yala. Na nikajiuliza, kama hao watoto wanaendanga kutupwa River Yala wenye walikuwa wametupwa Kware, ina uwezekano maybe hao watoto walikuwa hao wamama walikuwa wametolewa figo na wakarushwa huko. We have to think big guys. Hiyo sio kitu ya ati kitu tunagoja iishe hivyo. Huyo kijana kama hii Kenya iko na DCI, huyo kijana anafaa achukuliwe mahali yako. Huyo pastor sio Pastor Ezekiel, anaitwa Pastor Gilak. Pastor Gilak. Anaitwa Pastor Gilak guys. Sio Pastor Ezekiel. Hata Pastor Ezekiel manzi nimeona akiomba msamaha mpaka nikamhurumia bana. Alikuwa anaomba msamaha. Kajua ni katamu huko nje. Alikuwa anaomba msamaha, imagine. Akisema haki nilisikia hayo maneno lakini sio mimi. Na pia mjue pia Pastor Ezekiel anakuanga na private mortuary. This is not the first time Pastor Ezekiel akiambiwa anatoanga watu sijui nini. Pastor Mackenzie pia aliacha kama amemunini. Pastor Mackenzie si alisema walikuwa wanafanya kazi na yeye. Si alisema hivyo? Guys, we have to think big. Kuna mama mwingine pia unajua hii ni Kenya bana. Hii ni Kenya na watu wameshaomoka, watu wanatumia vitu mbaya. Na let me tell, chochote ambacho hufanyiwa kwa giza, lazima kitakuja kwenye mwangaza. Lazima kitakuja kwenye mwangaza guys. Haki hawa watoto huwa wananinyonya mpaka nasikia kama wananyonya damu. Yeah, so guys, we have to think big about this incident. Hata kama Pastor Ezekiel amekuja kuclarify ya kwamba he is not the one. He is not the one. Tukue very careful. Tukue very careful. Tukue very careful. Whatever is happening in Kenya now, it is alarming. Unapata kwanza watoto wanapoteanga wanapatikana kama washakufa. Watoto wanapatikana kama washakufa. Sijui nini. Guys, acheni ninyonyeshe hawa watoto, aniwapee chakula. Waache kunisumbua. Juu kale kengine najua kako karibu kunini. By the way, mkikuja huku kwangu tutalala. Ninakuanga na mattress mingi sana. Mi nilianza kulala chini. Nilianza kabebi. Kabebi. Kale kengine ndio haka guys. Si mnaona kale kengine ndio haka. Guys, karibu mkaone. Haka kengine kanalia. Haka kengine kanalia. Acheni niwanyonyeshe tutarudi. Niambieni vile mnafikiria. Mnafikiria aje kuhusu hiyo kesi ya huyo kijana na Bahati Kenya.